Mpendwa msikilizaji, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Obedi Joseph Katunzi. Na siku ya leo kuna mambo ambayo nataka tuyaangalie na yaweze kutusaidia. Somo letu linaitwa namna ya kushindana. Namna ya kushindana katika ulimwengu wa roho. Nikukaribishe kabisa katika kipindi hiki cha Saa ya Neno la Bwana, na Mungu akubariki wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia kwa njia ya mtandao. Siku ya leo tunaenda kujifunza katika neno la Mungu katika kitabu kile cha Waefeso 6 na ule mstari wa 10 mpaka chini kuendelea kabisa pale ambapo tutaishia. Naamini utakuwa umebarikiwa katika Bwana. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Mkristo anapookoka na kumwamini Yesu Kristo anapewa uwezo ambao uwezo huo si kwa nguvu zake, si kwa nguvu za ugali, si kwa nguvu za kuzitafuta kwa namna yoyote, kwa njia ya kimaisha, kwa njia ya kazi. Ni uweza unaotoka kwa Mungu. Na ndio maana nasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo unapokuwa mtoto wa Mungu unapewa uwezo wa kushindana na mapepo, unapewa uwezo wa kushindana na wachawi, unapewa uwezo wa kushindana na nguvu za giza. Kama una uwezo huu, hauwezi kushindana na nguvu za giza. Na yeyote ambaye anaweza kushinda katika ulimwengu wa roho lazima awe na uwezo na uweza wa Mungu, na lazima awe mtoto wa Mungu. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwa hiyo Mkristo, ili ushinde katika ulimwengu wa roho, lazima kwanza uwe hodari, na pili lazima uwe na uweza. Maana anaposema uweza, anazungumzia nguvu ambayo haipatikani kwa namna ya kawaida. Ni nguvu ambayo si ya kawaida katika mazingira ya kibinadamu. Maana ni uweza, ni nguvu tunayoipata kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo Paulo anasema tuwe hodari na katika uweza wa nguvu za Mungu. Na anaanza kusema unapokuwa na uweza wa nguvu za Mungu, ili usipigwe katika ulimwengu wa roho, ili usiwe mateka na kutekwa chini ya ufalme wa kuzimu, lazima kwanza uzivae silaha za Mungu. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kumbe ili tuzipinge ila za shetani, lazima tuwe tuna uweza na lazima tuwe hodari na lazima tuzivae silaha za Mungu. Usipozivaa silaha za Mungu, maana ukiingia vitani ni rahisi kupigwa. Huwezi ukaenda kupigana na jeshi lenye makombora makubwa, lenye bunduki, wewe uko mikono mitupu. Lazima watakuokota vipande vipande. Kwa hiyo lazima uzivae silaha za Mungu ili upate kupigana katika ulimwengu wa roho. Wakristo wengi wameshindwa kuvaa silaha za Mungu na wameshindwa kujua mbinu za kuwawezesha kushinda katika ulimwengu wa roho. Wakristo wengi wamekuwa sio hodari. Wakristo wengi hawana uweza, kwa sababu uweza, Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Jambo la kwanza, uweza unakuwezesha kushinda kitu ambacho kwa macho ya kibinadamu si rahisi kukishinda. Unapewa uweza wa kushinda kile kitu. Huo uwezo unakuja pale tu unapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Ukishaokoka Mkristo, kushindana kwako si kwa damu na nyama. Kushindana kwako si kwa kutukana. Kushindana kwako si kwa kurushiana maneno. Ukirushiana maneno na mtu, ukitukanana na mtu, mkishikana mkapigana kwa ngumi, manake wewe uko kinyume na fomula au mfumo wa kupigana katika ulimwengu wa roho. Tunapozungumzia kupigana, hatuzungumzii kupigana kimwili, mtu kukuchokoza na kumpiga ngumi. Tunazungumzia kupigana kiroho, na ndio maana nasema si kwa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kushindana kwetu sisi si ya juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Tunaanza kuona kumbe ziko falme katika ulimwengu wa roho zenye mamlaka. Ninapozungumzia kwa habari ya falme, maana yake ni ufalme una majeshi, ni ufalme una serikali ndani, ni ufalme una watu walio ndani ya huo ufalme kwa ajili ya kutumikia na raia wengine wanaokaa katika huo ufalme. Kwa hiyo jua kabisa kitu unachopambana nacho ni kitu ambacho kimejizatiti na kimejitosheleza. Ni ufalme, manake una kila kitu ndani. Juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunapambana na wakuu wa giza. Hawa wakuu wa giza wakiingia kwenye biashara, biashara inakuwa giza. Hawa wakuu wa giza wakiingia kwenye ndoa, ndoa inakuwa giza, ndoa inakuwa haina furaha, ndoa inakuwa haina amani. Chochote mnachokifanya hakiendi, maana yake ni giza. Mahali popote penye giza hapawezi kuonekana. Hata ukiweka biashara, biashara haiwezi kuonekana. Unatamani kuolewa, lakini kwa sababu pepo katika ulimwengu wa giza wamekufunika, unashindwa kuolewa. Kila anayekutazama ni kana kwamba hakuoni. Hizo ni roho, hayo ni majeshi tunayopambana nayo. Yakiingia kila mahali panakuwa ni giza. Na ndio maana tunasema ya kwamba Mungu akupe neema ya kuvaa silaha hizi ili kuweza kupambana na roho hizi katika ulimwengu wa roho. Amina. Tunapambana na majeshi ya pepo wabaya. Yaani ni majeshi halafu ni mapepo na wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ni majeshi na ni mapepo halafu ni wabaya. Hawana uzuri wowote, hawana cha kumsamehe mtu, hawana cha kumhurumia mtu, na ndio maana wanaitwa wabaya. Sasa anasema kwa sababu tunapambana na roho hizi mbaya, kwa sababu tunapambana na hizi falme, anasema tena katika mstari wa 13, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Anasisitiza kwamba tutwae silaha zote za Mungu. Silaha zote za Mungu ni zipi? Tuziangalie hapo katika mstari wa 14, basi msimame hali mmejivika kweli kiunoni. Tunaanza kuona silaha ya kwanza ya Mkristo ni kweli. Tunapozungumzia kweli, maanake tunazungumzia mtu asiyesema uongo. Unaposema uongo, unapodanganya kwa jambo lolote, Wewe umeangusha silaha ya kwanza, na katika vita ni rahisi kupigwa kwa sababu ndani yako hauna silaha inayoitwa ukweli. Kwa hiyo silaha ya kwanza katika Mkristo au yule aliyemwamini Kristo lazima awe mkweli. Unapokuwa mkweli, maana katika ulimwengu wa roho unaitumia ile silaha na unaweza kumshinda shetani kwa urahisi. Silaha namba moja ni ukweli. Tena nasema kuifunga katika viuno vyenu, maana yake kitu unachokifunga hakitakiwi kuondoka, kinatakiwa kiwe kwenye mazingira yale yale ya maisha yako, kiunoni, kama vile ambavyo unafunga mkanda suruali yako isidondoke, ndivyo ilivyo. Lazima ufunge ukweli kiunoni. Inapodondoka suruali kwa kuilegeza mkanda, maana yake unakuwa uchi. Vitu vyako vyote vinakuwa wazi. Ili tushinde katika ulimwengu wa roho, tusimuonyeshe shetani kile tunachokitumia ili apate kutuadhibu na kujua mbinu tunayoitumia. Lazima ukiwa mpambanaji unaficha silaha zako. Anakuja kushtukia tu amepigwa na kitu kizito, anajiuliza hiki ni nini? Anapojiuliza ndipo anakuwa amekufa au ameondoka katika ulimwengu wa roho. Na namba mbili anasema na kuvaa dirii ya haki kifuani mwenu. Dirii ya haki. Tumeambiwa tuvae dirii ya haki kifuani mwetu. Lazima Mkristo, jambo la kwanza, Kristo, jambo la kwanza, lazima uwe mtu wa haki. Uwe mtu wa haki. Usistakiwe kwa jambo lolote ulilolifanya kimakosa. Silaha ya pili katika ulimwengu wa roho, uwe mtu wa haki. Na ndio maana Biblia inasema shetani ametupwa duniani, ni mshtaki wa ndugu zetu. Hatutakiwi kuwa na mashtaka yoyote katika maisha yetu, ndipo tuweze kusurvive katika ulimwengu wa roho. Silaha ya pili, hatutakiwi kuwa na mashtaka, tuwe watu wa haki mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Anasema tena kufungiwa miguu ya utayari utupatayo wa injili ya amani. Kufungiwa miguu ya utayari ili kwenda kuhubiri injili iletayo amani. Silaha nyingine ya Mkristo ya kumpa nguvu katika ulimwengu wa roho ni kwenda kuhubiri neno la Mungu. Wakristo wengi hawana muda wa kwenda kuhubiri neno la Mungu. Wanapokuwa ofisini hawawezi kutaja jina la Yesu. Wanapokuwa kwenye shughuli zao hawana time ya kutaja jina la Yesu. Mahali popote lazima miguu yako iwe tayari. Unapokuwa ofisini, mhubiri Yesu, kwa sababu unapomhubiri Yesu unatengeneza silaha nyingine katika ulimwengu wa roho ya kumpiga shetani. Lakini unapoacha kuhubiri Injili, unapoacha kueleza habari njema kwa watu ili wapate kuokolewa, jua kabisa katika ulimwengu wa roho unakuwa umepunguza mojawapo ya silaha ambayo ingelikusaidia kupambana na kumshinda shetani. Mstari wa 16 anasema zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani. Ngao ya imani. Silaha nyingine ni imani. Imani ni ngao inayokusaidia wewe kumshinda shetani. Lazima moyoni mwako uwe na imani, hata ingelikuwa unapitia jambo gani kwenye maisha yako, hutakiwi kudondosha silaha yako ya imani, maana imani ni ngao inayokuwezesha kuzuia mishale ya yule muovu. Ina maana imani yako ikianguka, Kwa hiyo kama una silaha hii ya imani au ngao hii ya imani, maana yake ni kwamba silaha, makombora yanayotumwa kwa ajili yako, mashambulizi yanayotumwa kwenye maisha yako lazima yakupate, kwa sababu una silaha ya imani. Imani lazima ikae kwa Mkristo, ni moja ya ngao. Vitu vingine unaweza ukawa navyo ukashindwa kuwa na imani kwenye maisha yako. Na matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba adui anapotuma vita kwako, anapotuma hatari kwenye maisha yako, inakupata kwa urahisi, kwa sababu huna imani ambayo ingeweza kukuzuia usipate matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote ya moto ya yule mwovu. Kwa hiyo ngao ya imani inazuia madhara, inazuia matatizo yanayotoka katika ulimwengu wa roho kuja kukupata wewe kwenye maisha yako. Kristo lazima ubebe imani katika maisha yako, maana ndicho kinachozuia usipate matatizo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mishale inatumwa, kinachofanya kuzuia mishale ile ni ile imani ulionayo. Anasema tena ipokee chepeo ya uokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Itaanza hapo, chepeo ya uokovu. Na ndio maana hapo mwanzo nikasema nilipoanza kuhubiri habari hizi, nilikwambia lazima upokee uokovu, lazima uokoke ili kushinda katika ulimwengu wa roho. Silaha nyingine lazima uwe umeokoka. Watu wengi wanapambana na shetani, lakini wamevaa silaha za shetani. Amevaa uongo ambao ni silaha ya shetani, usengenyaji ambao ni silaha ya shetani, uzinzi ambao ni silaha ya shetani. Kila aina ya dhambi ameivaa ndani ya maisha yake, alafu usiku au mchana au akiwa kanisani anaanza kumpiga shetani. Unampiga kwa namna gani wakati umevaa vitu vyake? Lazima vitu vyake uviweke chini na upate kuvaa silaha ya wokovu ili kusaidie kupata uwezo wa kushindana na adui shetani. Anasema na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Tunaanza kuona silaha nyingine ni upanga. Upanga huo katika ulimwengu wa roho ni neno la Mungu. Mkristo uliookoka na kumwamini Yesu Kristo lazima uwe mtu wa kusoma neno la Mungu. Muda wote uko busy, una time ya kusoma neno la Mungu. Una silaha katika ulimwengu wa roho. No, na ndio maana unapigwa, biashara yako inapigwa, ndoa yako inapigwa, kila unachokifanya kinapigwa, kwa sababu una silaha hii ya upanga. Maana upanga ukiwa nao ndio unamfyeka adui na adui anapata kupotea kabisa katika ulimwengu wa roho. Sasa una muda wa neno kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili unapoenda kanisani, huna hata muda wa kusoma neno. Neno unakwenda kulisikilizia huko kanisani. Nyumbani una time ya kusoma neno. Huna hata Biblia. Una simu kubwa ya gharama, lakini huna Biblia. Maana yake ni kwamba lazima uwe askari dhaifu. Lazima uwe askari ambaye huwezi kuleta madhara katika ulimwengu wa roho. Matokeo yake utakuwa ni mtu wa kushindwa. Kwa hiyo nataka nikwambie, vaa silaha hii, soma neno la Mungu. Unapoamka asubuhi, soma neno la Mungu, omba, sali. Jioni soma neno la Mungu, mchana ukipata muda soma neno la Mungu. Unazidi kujichaji katika ulimwengu wa roho. Watu wengi wanadanganywa na manabii wa uongo, mitume wa uongo, wainjilisti wa uongo na walimu wa uongo, ni kwa sababu hawana neno, hawana silaha hii ya neno. Lakini kama mtu ana silaha ya neno, hawezi kudanganywa. Anapolitazama neno, anajua kabisa haya ndiyo yaliyonenwa, ya kwamba watu hawa ni watu waliokuwa wamenenwa katika neno la Mungu ya kuwa ni manabii wa uongo, ni wachungaji wa uongo, ni wainjilisti wa uongo, ni mitume wa uongo. Wanadhulumiwa fedha zao watu wengi. Wameenda kwa watu wengi wakitafuta msaada na wapati msaada kwa sababu hakuna neno ndani yako. Unapovaa silaha hizi katika ulimwengu wa roho, lazima uwe mtu hatari. Na ndio maana shetani anapambana usiku na mchana, usizivae silaha hizi usije ukamshinda. Mstari wa 14, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wengine. Umeona silaha hizo? Dumu katika kusali, dumu katika kuwaombea watakatifu wengine. Kuna nguvu katika kuombea watu wengine. Wakristo wengi wamekuwa wabinafsi. Akisimama mbele za Mungu anajiombea yeye, na matokeo yake hapati kila anachokiomba. Kwa nini? Kwa sababu miaka yote, siku zote umekuwa ni mtu mbinafsi. Unajiombea wewe peke yako, unajiombea wewe na nyumba yako, wakati kuna watu wengine wanaishi katika mazingira ya dhambi, wanatamani kupata neema ya wokovu. Una hata time ya kuombea. Hata kanisa lako unakosali, una hata muda wa kumwombea mchungaji. Umekuwa mbinafsi. Leo ninakusii, simama, anza kuombea watu wengine na Mungu atakubariki. Na Biblia inasema ya kwamba wapeni watu vitu. Mungu akupe neema ya kuwaombea watu wengine. Mungu akupe neema ya kuvaa silaha na kusimama kwa ajili ya mapambano katika ulimwengu wa roho. Sisi tuliookoka tuko vitani. Tokea ulipotangaza kwa habari ya kuokoka, jua kabisa ulitangaza vita katika ulimwengu wa roho na shetani, kwa sababu wewe ulikuwa chini ya ufalme wake. Kwa hiyo umeukimbia ufalme na umekuja kwenye ufalme mwingine wa Mungu. Kwa hiyo lazima unapoingia katika ufalme wa Mungu usikae kutegemea tu mchungaji, usikae kutegemea tu nabii, usikae kutegemea tu mwinjilisti, kwamba akikuombea ndio unaweza tembea na maombi hayo miaka na miaka. Hapana, Mkristo lazima uombe. Na ndio maana Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi, Bwana wetu Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi akasema,